Twakusifu Mungu muumbaji wa vyote, umejaa rehema na fadhili nyingi. Twakuinua Bwana kwa nyimbo na sala zetu. Bwana, o Bwana, pokea.
Jitahidi mpendwa, katika kila hali ya maisha yako ujawe neno. Hii ni kanuni ya msingi sana sana sana. Hakuna kitakachokusaidia zaidi ya neno. Na unapopewa neno kwa ajili ya jambo fulani kwenye maisha yako, liombee. Kwa nini tunasema uliombee? Si kwa sababu neno halijatimia. Neno ni timilifu na halitetewi wala halisaidiwi. Lakini tafsiri ya neno ndicho kitu kinachomata sana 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 katika kuchakata ile mbegu iliyoko ndani yako. Yaani ili neno liwe la kwako inategemea umelitafsiri vipi. Na hiyo tafsiri ndio inayoweza kukupa kiwango cha uzito cha kulibeba lile neno na kulimiliki na kulifanya lako ili likabadilishe jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Roho Mtakatifu anatukumbusha hili asubuhi ya leo? Ni kwa sababu adui anachokifanya, sisi tunadhani huwa adui anaiba neno. Haibi neno, anachakachua tafsiri ya neno. Ndio sababu mahali popote kwenye ibada, kabla ya kuingia kwenye huduma ya neno, tunatanguliwa na maombi. Ni ili Bwana awezeshe tafsiri ya lile neno ikawe kwa jinsi na kwa namna alivyokusudia, na kwa jinsi ya maisha yako, na kwa jinsi ya ile mbegu aliyoiweka ndani yako anavyotaka ibadilike na jinsi anavyotaka ichipue. Kwa hiyo neno hilo hilo linaweza likawa na tafsiri tofauti kwangu, linaweza likawa na tafsiri tofauti kwako, na linaweza likawa na tafsiri ya tofauti kwa mwingine. Na ndio sababu neno linapoletwa kwako haliletwi kwa umati, linaletwa kwako binafsi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni wewe na uwezo wako na mambo ulionayo na mbegu ulizonazo na karama ulizonazo na kazi unazozifanya ndizo zinazotafutwa kuimarishwa na neno. Sasa mimi nafanya mambo tofauti ya kiuchumi, ya kiutumishi, nina namna tofauti ya ibada, nina namna tofauti ya mawasiliano na mahusiano ambayo si sawa sawa na wewe. Kwa hiyo na hakika neno likishushwa kwa ajili yetu, nitakavyopokea mimi na utakavyopokea wewe ni tofauti, kwa sababu agenda zetu pia ni tofauti. Makusudi Mungu aliyoweka kwetu ni tofauti. Mbegu aliyoweka kwetu ni tofauti. Na ndio sababu jana tukasema ukikaa sehemu hiyo hiyo hakumletei Bwana utukufu, kwa sababu ni kana kwamba lile neno ulilopewa lililoshushwa kwako halileti mabadiliko. Yaani halina ule uzito au ile nguvu ambayo Bwana amelikusudia kuleta kwako. Kwa hiyo ukiona kwamba wengine hawavutiwi na Mungu tunayemtumikia, au hawaoni kama imani yetu ina msaada kwetu, ni kwa sababu ya tafsiri. Ni kwa sababu ya tafsiri ya neno lililoletwa kwako, jinsi ulivyolitafsiri na jinsi unavyolitendea kazi. Tunakumbushwa asubuhi ya leo kuombea pia akili zetu, kuombea pia mfumo wa ufahamu wetu ambao ndio unaobeba tafsiri ya neno Bwana analolileta kwetu kwa majira husika na kwa nyakati husika, ili adui asiingie na kuprogram namna ya kutafsiri hilo neno na ikaleta nia potofu au ikaleta mwisho usiomzalia Mungu matunda. Tukumbuke tumesema kwamba tunachokitafuta hapa ni mwisho wa ushindi ambao utaleta manukato kwa wengine, wakatamani kumtumikia, wakatamani kumjua Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatua ambayo leo tunaisimamia kwa haraka ni mfumo wa pili wa usaidizi ambao ni watu. Watu. Ili ufike mahali fulani, mpendwa, unahitaji watu. Lakini ni watu wa aina gani? Tunarudi pale pale. Neno lililoletwa kwako limeletwa kwa ajili ya kupalilia mbegu nzuri iliyoko ndani mwako. Na kwa sababu mambo ya mwilini yanatokea rohoni, ulivyo ndani ndivyo ulivyo. Kilicho ndani mwako ndicho kinachotengeneza haiba yako, personality. Na hii ndio inayovutia watu unaohusiana na wewe kuja kwako. Hii ndio inayofukuza watu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia hapo kidogo. Bwana, tumekubaliana. Bwana ameweka kusudi. Tukasema jana, kila mwenye mwili na kila mwenye pumzi kuna jambo Bwana amemleta kulikamilisha. Amen. Ukishalijua hilo sasa tutaanzia hapo. Ili ukamilishe hilo jambo, Mungu anatumia watu kukuwezesha kukamilisha kusudi lake. Na ili hawa watu waweze kukuallocate, ili waweze kujua wewe uko wapi, ili waweze kukuletea ule usaidizi, ili Mungu aweze kuwatumia kuwezesha kusudi lake kutimia, ni lazima uwe umesimama kwenye kusudi ili watu sahihi wavutwe kwako. Lakini watu sahihi wanavutwa kwa jinsi ambavyo wewe uko. Ukamilifu wa maisha yako, mifumo ya maisha yako ndio inayovuta hawa watu kuona kwamba huyu ninasukumwa au ninapaswa kufanya jambo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyo ndani ni kama sumaku inavyoweza kuchagua vitu vinavyofanana na kuvifyonza na kuving'ang'anishia pale, na uwe na hakika utafanya nguvu kubwa sana kuviachilisha. Amen. Amen. Kilichomjaza mtu moyoni mwake ndivyo alivyo, na hicho ndicho kinachowavuta watu wasaidizi, ndicho kinachowaandaa na kuwavuta kukutafuta wewe na kukusukuma pale mahali ambako umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili hili liweze kufanyika na likawa sawasawa, hakikisha una nidhamu inayoendana na utunzaji wa mbegu iliyoko ndani yako. Kila karama, kila huduma, kila kazi, kila jambo lina pattern ya nidhamu yake. Tena kwenye maeneo yaliyo rasmi, hizi zimewekwa kabisa kwenye maandishi, ili kila anayeingia kwenye hiyo taasisi au kwenye hilo eneo kwa ajili ya kutimiliza kusudi lililoko pale au lililomwitia pale aweze kuzifuata na kuzitii. Sasa hii sio kwa taasisi tu, hata maisha yetu ni taasisi tosha kabisa, kwa sababu inaongozwa na mifumo mbalimbali. Sasa ni jinsi gani wewe umejitunza ukajiwekea utaratibu binafsi wa kutekeleza lile kusudi Mungu aliloweka kwenye maisha yako, ndilo litakalomvuta fulani kuingia kwenye maisha yako na kulisukuma lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutasoma mifano michache. Tutaangalia mfano wa kwanza. Tutaangalia mfano wa kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5. Matendo ya Mitume mlango wa 5. Tutasoma kidogo kwa kurukaruka. Mlango wa 5 mstari wa 34 hata ule wa 35. Tutakwenda mstari wa 38 hata ule wa 41 kwa ajili ya muda. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 34 hata ule wa 35, tutakwenda wa 38 hata ule wa 41. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapatao 400 wakashikamana naye, naye aliuawa, na wote waliomsadiki Wakatawanyika wakawa si kitu. Tunakwenda mstari wa 38. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuvunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Tukiendelea kidogo 40, wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, kisha wakawaachia waende zao. Hii ilikuwa ni ghadhabu ya makuhani baada ya kusikia mitume wanamhubiri Yesu Kristo. Wakisikia mitume wanaponya, wanatoa mapepo kwa jina la Yesu, wakaghadhabika. Wakatuma watu kwenda kuwakamata na kuwafunga gerezani. Walipokuwa gerezani, malaika wa Bwana akatumwa akawaambia, tokeni, nendeni hekaluni mkahubiri. Wakatoka wakaenda wakahubiri. Walipotumwa hawa makuhani, walipotuma maaskari kwenda gerezani kuwachukua hawa kwa ajili ya kuwaleta na kuwaua, wakakuta hawapo. Lakini baadaye wakapata taarifa wako hekaluni wanaendelea na lile ambalo makuhani limewakera. Wakaenda wakaletwa, lakini wameletwa pale ili wawaue. Bwana asifiwe. Wameletwa pale kwa lengo la kuuawa, lakini kwa kuwa wamebeba mbegu, kwa kuwa wamebeba kilicho cha kiungu, kwa kuwa mission Bwana aliyewatuma kuifanya haijakamilika, hilo halikupata kibali mbele za Mungu. Ndipo Bwana akamuinua Gamalieli, na huyu ni miongoni mwa wale makuhani. Lakini katika wale wote waliokuwa wameketi pale, ambao idadi yao hatukujua, waliokaa kwa ajili ya kuwaua hawa mitume, alinyanyuka mmoja. Mungu alimnyanyua mmoja, akasimama kinyume cha maamuzi ya wote, akasema hapana, msiwaue, waacheni, waacheni. Kama wanachokifanya ni cha Mungu kitaendelea, kama sio cha Mungu kitakufa kama yale mengine yalivyokufa. Yaani anasema kwamba kwa nini tubebe hiyo dhambi ya kuwaua wakati huenda wanachokifanya ni cha hapa hapa, cha muda, cha mpito, kisicho na maana, kisicho na faida. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona baadaye waliwapiga wakawaachia, hawakuwaua. Lakini ni kwa sababu gani? Alisimama mtu mmoja katika kundi kinyume cha maazimio ya wote, akasema hapana. Hata wewe huenda kuna mahali watu wameshakaa vikao vya kukuhukumu na kuamua kwamba hufai mahali fulani, na kwamba hili ulilolifanya haliendani na taratibu zao, haliendani na kusudi, hili ulilolifanya sio sahihi. Wanataka wakutoe kwenye nafasi ulioko, aidha katika ulimwengu wa roho au ulimwengu huu tulionao. Bwana akakuinulie Gamalieli wako. Bwana akakuinulie Gamalieli wako. Hawa ndio watu unaowahitaji kwenye utume wako, ndio unaowahitaji kwenye kusudi la Mungu liloko kwenye maisha yako, ndio unaowahitaji kwenye biashara yako, ndio unaowahitaji kwenye uimbaji wako, kwenye utumishi wako, kwenye uongozi wako, kwenye keria yako. Unahitaji mtu mmoja atakayetambua mbegu Bwana aliyoiweka ndani yako na kuitetea. Kwa hiyo kumbuka sana, unapofanya mahusiano, fanya mahusiano ya kimkakati na uombee sana hilo eneo la mahusiano, ili Bwana akuinulie watu sahihi watakaopigania kusudi lake ndani yako ili liweze kutimia. Shetani anachotafuta sio kukuangamiza wewe, bali kuiangamiza ile mbegu iliyoko ndani yako. Na utakapokuwa na watu wa kuitetea ile mbegu, wa kulitetea lile kusudi, wa kupigana hata kama wewe haupo, wa kutetea hata kama wewe haupo, wa kukutambulisha hata kama wewe haupo, wa kukuelekeza kwamba hili unalolifanya ukienda mahali fulani utamkuta fulani anafanya kama hili lakini kwa ubora zaidi, ukaongeza maarifa, ukapata ujuzi wa kupanua na kuongeza thamani ya kile unachokifanya. Ndio watu unaowahitaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa la kwanza tumesema ni nidhamu katika kutumikia kusudi, ndilo linalo wavuta hawa watu na ndilo linalomfanya Mungu akukutanishe na kina Gamalieli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa kwenye maombi, Ombea pia akili za hawa watu zisitumiwe na mwovu. Ombea kile cha Mungu kilichowekwa kwa hawa wasaidizi kikasimame sawasawa na mpango na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kama ambavyo tulisema neno linaweza kuja kwako, adui akachakachua tafsiri, vivyo hivyo ndivyo anavyoweza kuwatumia vibaya hawa watu walioko kwenye maisha yako, wakaliua lile kusudi au wakakupunguzia mwendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaweza kumwangalia au tukamkumbuka Yethro, mkwe wa Musa, jinsi ambavyo Mungu alimtumia katika kukamilisha kusudi Mungu aliloliweka kwa Musa. Yethro alichokifanya baada ya kuona Musa anahangaika na makundi ya watu, huku wanamngojea kwa ushauri, huku wanamngojea akaamue ndoa zao, huku wanaamua akawaelekeze habari ya Torati, huku wanaitwa na huku wanaitwa, anaitwa, anaitwa. Mkwe wa Yethro Mungu akamtumia akamwambia Musa, hapana, hivi utachoka na kilichoko ndani yako kitapotea, na utakata tamaa na tumaini lako litapotea. Wagawe hawa watu kwa makundi makundi, kila kundi chagua kiongozi, mketishe hapo, asimame kwa niaba yako, kwa badala yako, awaamue watu hawa, na watakapokwama ndio waje kwako kwa maongozi na maamuzi zaidi. Unahitaji kina Yethro kwenye maisha yako. Unahitaji kina Yethro kwenye maisha yako. Na hili niseme kidogo na akina mama. Akina mama tumepagawa na socialization, yani dunia hii ya kuungana, kushikamana, kujuana, kufahamiana, kusaidiana, akina mama imetuteka katika namna ambavyo sio ya kiungu. Unakuta mama ana vikundi 9, 15, hii na michango hii, hii na kile, hii na hiki. Sikatai akina mama, naomba msininukuu vibaya. Ni Roho Mtakatifu tu ananiongoza kulisema. Lakini katika hao kuna roho pia ziko humo zimeambatana na hivyo vikundi. Unajua jinsi ambavyo dunia inakwenda kasi, msidhani na ulimwengu wa kuzimu nao umenyamaza. Na wenyewe unatafuta namna ya kuendana na kasi hii hii ambayo Mungu ametupa maarifa katika kuboresha ulimwengu tunaoishi. Sasa najiuliza, hivi hivyo vikundi 9 vyote vinajenga kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Hivi kama wewe ni mwimbaji, unahitaji kikundi cha watu wanaosuka nywele huko au wanaofanya sijui vitu gani huko, vitu tofauti kabisa na kusudi lako. Yaani umeambatana na watu ambao hawawezi kukushikilia mikono pale utakapohitaji msaada kwao. Tunakumbuka Yoshua alipokuwa kwenye vita anavyopigana, waliokwenda kumsaidia kumshika mkono ni wale waliokuwa wanajua kitu Mungu ameweka kwa Musa na mission ambayo Mungu alitaka Musa akaikamilishe. Ndio wale waliomshika mikono. Alipokuwa akishusha mikono kwa kuchoka, Yoshua anashindwa. Alipokuwa akinyanyua mikono, Yoshua anapiga kule, ushindi unapatikana. Ndio watu wanaohitaji kuwa nao wapendwa kwenye maisha yako, wanaojua kile cha kiungu ulichonacho na wawe tayari kukibeba, wawe tayari kukisupport, wawe tayari kukuimarisha, wawe tayari kukutia nguvu, wawe tayari kukutia moyo. Na hawa ni wale ambao hata ukiyumba kidogo wanakuambia lakini tunaona kama umelegea, tunaona kama haijakaa sawa. Lakini unavyojichanganya na makundi, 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 wala hutafakari, na unapoyaendea wala huyaendei kiroho, wala huombi kwamba Mungu, nimealikwa huku, nimetumiwa message ya kukaribishwa kwenye kundi fulani, hivi huko niingie? Wala huangalii kuna nani na nani mule, wala huangalii kusudi na dhumuni la hilo kundi. Unaingia tu pap, unashangaa unayokutana nayo kule. Imani zetu zinategemea sana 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 unasikia nini. Imani huja kwa kusikia. Unachokisikia kinachangia sana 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 ukamilifu au uhaba wa imani yako. Na maisha ulionayo ni imani ulionayo. Kiwango cha maisha ulichonacho ni kiwango cha imani ulionayo. Linda sana imani yako. Linda sana imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano wa mwisho wa watu unaowahitaji kwenye maisha yako. Kuna jinsi ambavyo nilivutiwa sana na wakati natafakari hili neno, jinsi ambavyo Onesmo Alivyotambulishwa na Paulo kwa Filemoni. Yaani ninatamani asubuhi ya leo, wiki hii, tunapokwenda kumaliza mwaka, tunapoanza mwaka, ukampate Paulo wako atakaye kutambulisha na atakayetambulisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa watu wanaopaswa kusupport hicho unachokifanya. Yaani alimwambia ninamtuma kwako, huyu ni mkamilifu, huyu yuko hivi, yaani huyu hata kuharibia chochote, na endapo chochote kitatokea kinyume, mimi ninabeba udhamini, utanidai mimi. Hivi tunamwelewa Mungu anataka kusema nini na sisi? Hebu kapekue na kagua mahusiano yako. Una watu wa namna hii? Una watu wa namna hii? Anamwambia ninamtuma kwako kwa sababu nimejiridhisha. Hakuja kabla kwa sababu alikuwa bado hajawa tayari. Unaelewa hilo? Ona, kuna mbegu kubwa sana imewekwa ndani yako. Haimei, haikui, haichipui kwa sababu hujapata usaidizi. Mungu hashuki mwenyewe. Hiyo ilikuwa zamani, ilikuwa enzi za Musa hiyo. Anatumia watu. Na kama ambavyo Mungu anatumia watu, adui naye anatumia watu. Sasa wewe una watu gani wanaokuzunguka? Hawa wanaokuzunguka wana align na ile kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Wanafungamana na ile kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Nini kimewaleta kwako? Si kama wameletwa na vitu, si kama wamependezwa kwa sababu kwako kuna kufyonza, unajua eh? Ehe. Machawa wapo eh? Kumradhi. Wapo. Wamewekwa kufyonza kidogo kidogo. Kupe kazi yake ni kufyonza. Hatoi hata siku moja, yeye anachukua, anachukua, anachukua. Sasa hawa tunao wengi kwenye maisha yetu na tunawafurahia kwa sababu wanatushabikia, wanatupepea, eh? Wanatupepea, wanatushangiliza. Umependeza leo. Mama Shekiondo, mambo yako leo safi. Nitoe basi hapo, unajua leo hata sijanywa chai. Ndio watu waliotuzunguka hao. Kakague mahusiano yako, kakague mifumo yako ya mahusiano. Kawatafute hawa. Katafute. Tunatamani tuende viwango vingine. Hatuwezi kwenda viwango vingine kama mifumo Mungu aliyoiweka kutusaidia haifanyi kazi ndani yetu. Na haifanyi kazi kwa sababu hatuna makusudi. Hatufanyi mawasiliano na mahusiano ya kimkakati. Yaani napaswa mimi nichague kuhusiana na mama hapa kwa sababu ninajua ana kitu kwa ajili yangu na mimi ninacho kwa ajili yake. Tufaidiane. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Tufaidiane. Mahusiano ya kufaidiana, mahusiano yenye tija pande zote, lakini mahusiano yanayobeba kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Tunapotafakari ukuu wa Mungu, tunapotafakari nafasi zetu, tunapotafakari viwango vyetu vya imani, tunapotafakari mbegu Mungu aliyoweka ndani yetu, tukatafakari pia na watu waliotuzunguka kwenye maisha yetu. Je, wanaongeza thamani ya kusudi Mungu aliyoliweka kwenye maisha yetu? Kama hawaongezi, delete. Kama hawaongezi, exit kwenye hao makundi. Kama hawaongezi, unfollow them. Yaani achana nao kabisa. Wasihusike kwenye ulimwengu wako kabisa. Utasema ndio tunawahitaji na watu wabaya, lakini Mungu amesema wabaya kwa nyakati za ubaya. Si ndio eh? Watu wabaya tunawahitaji, lakini kwa nyakati za ubaya. Sio nyakati hizi za kupanda, sio nyakati hizi za kuchipua, sio nyakati hizi ambazo ni nyeti. Mbegu iko ardhini inatamani kutoka, alafu unatafuta ubaya. Ubaya uko kwa nyakati za ubaya. Sasa hivi ni wakati wa kuipanda, wakati wa kuchipusha mbegu, wakati wa kutafuta virutubisho, wakati wa kunyunyiza maji kwenye ile mbegu ili iweze kuchipua. Ndilo tunaloliangalia. Kwa hiyo hakikisha mpendwa umejawa neno, hakikisha una tafsiri sahihi ya neno, na hakikisha una watu sahihi wa kukusaidia kulibeba kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Amen. Tusimame. Pigie Mungu makofi kama unajisikia kumshangilia Mungu. Pigie mengi mengi, mengi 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 mengi. Na ya utatu nayo ni kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Tuombe kwa ajili ya matoleo. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa jinsi ulivyosema nasi. Tumesikia Mungu ukituhimiza na kutusisitiza tufunge mishipi ya kweli viunoni. Kweli ni neno lako. Tena ukasema Bwana, tuombee tafsiri ya neno ili ikazae kile ambacho Bwana umekusudia kwenye maisha yetu. Bwana, tena ukatukumbusha Kujikagua ni watu gani waliotuzunguka kwenye maisha yetu. Tena ukasema tuwe na nidhamu itakayowavuta watu uliowaweka kwa ajili ya kutusaidia kuja kwenye maisha yetu. Na sasa Bwana, tumekuja na sadaka kwa ajili ya mambo haya mawili, tukiomba Mungu ufungulivu wa tafsiri ya neno, tukiomba Mungu kuwaondoa wale wote wanaopunguza mwendo wa sisi kusimama kwenye kusudi. Lakini Mungu, kupitia sadaka hii ukawavute kina Gamalieli, ukawavute kina Paulo watakaotutambulisha mahali ambako Bwana tunatamani tukapate fursa ya kufanya jambo fulani. Mungu Baba, ukatupe watu watakaoweza kutushauri kama Yethro alivyoweza kusimama na Musa. Bwana, kupitia sadaka hii yote yaliyoshindikana katika maeneo haya yakawezekane. Ni katika utatu wako mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe maovuni. Kwa kuwa wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen. Basi wakati tunamkaribisha baba mchungaji kututamkia baraka, baada ya baraka utakuja utatoa sadaka yako. Praise wakiwa wanaendelea, ukitoa sadaka utakuja hapa mbele ili tufanye maombi ya kuombea haya mambo mawili ambayo Bwana ametusemesha asubuhi ya leo. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Tupokee baraka za Bwana sisi sote tunaomwamini na kumtegemea. Bwana akakubariki katika kazi yako. Bwana akakubariki katika biashara zako. Bwana akakubariki uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shika sadaka yako tunapotoa hapa. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Tembea na